Kila jambo, kila mara. Sasa hivi ukimwashia TV wanapopiga vile, unakuta mtu amepigwa mpaka ameanguka chini, wanaita ile dawa na anaanguka. Mama njoo, mama njoo. Inabidi mama yake aende aminye. Pole pole. Yule wa kwenye TV akiinuka naye anafanyaje? Anaendelea. Wa kwenye TV akifunga go, naye anaanguka anasema go. Kama ni timu rangi nyekundu, hata kama sio Simba, atakwambia Simba amefunga. Ingawa Simba yetu mbovu msimu huu. Tani sana inauma, ndio hivyo. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mtoto anachoona ndicho anachojifunza. Wakati bado kichwa chake ni cheupe, hakijaanza kudownload material ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa wa remnant wetu, vizazi vyetu, tuwaingizie injili tangia wakiwa wadogo. Kwa nini Yusufu aliweza kushinda? Alikuwa na agano ambalo amejifunza. Wapi? Kwanza wapi? Babu. Kwa babu yake. Yusufu ndo alikuwa akitake care nani? Babu yake Isaka. Wamejifunza kwa babu, kaja akajifunza kwa mama, mama kafa, si ndio? Akabaki na nani? Na baba. Soma Mwanzo 37:11. Ndugu zake wakamfanyeje? Wakamhusudu. Lakini baba yake akalihifadhi neno lile, si ndio? Kwa hiyo tangia akiwa wadogo, Yusufu, Musa, angalia Samueli. Samueli. Kwa umri upi Samueli ameanza kujifunza neno la Mungu? Nyinyi mnajua, si mmesoma Biblia? Mama yake alipoanza kufanyeje? Kumnyonyesha. Na hata kumalizia hata maziwa yenyewe. Kama mimi tu na watoto wangu. Umefuatana utafikiri unapanda ngazi. Hajamaliza kunyonya mwingine yuko tumboni. Hajamaliza kunyonya mwingine yuko tumboni. Yusufu nani? Samueli mama yake hivyo hivyo. Samueli akiwa mdogo amepelekwa wapi? Hekaluni. Wewe mtoto akiwa mdogo unampeleka kwenye makaburi na waganga wa kienyeji. Hii nini ya kupima kiuno, kumbe ilizi. Mpo, si ndio? Hamna mtoto ambaye hana chale. Hata waliopo makanisani, Mungu wangu. Mnawapa machale. Kwa nini? Ulinzi. Lakini tangia akiwa mdogo. Wakati ule bado hajaisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Anaelekezwa na nani?
Bwana.
Na Eli nani?
Bwana.
Lakini angalia katika Samueli wa kwanza 3:19. Biblia inasema nini hapo katika Samueli?
Samueli akakua,
Samueli akakua. Angalia mtoto wako anakuwa katika hali gani? Soma.
naye Bwana alikuwa pamoja naye,
Naye Bwana alikuwa pamoja naye.
wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Mungu hakuacha neno lake lianguke chini katika maisha ya nani? Ya Samueli. Nimesoma katika Maamuzi, Yoshua 21:45. Sawa, Yoshua 21:45. Nataka nikazie tu hapo hili neno. Soma.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lilikuwa ni jema, ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Amen.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo. Sasa hapa anasema katika Samueli neno la Mungu halikuanguka chini, bali maneno yote ya Mungu yalitimizwa ndani yake. Ina maana katika vizazi vyetu watakaposhika neno la Mungu, neno la Mungu litatimizwa ndani yao.
Amen.
Ngapi Upumbavu katika ndoa. Simu ya mume wangu nione kama ya mke wangu nione kama kituo cha polisi. Kuna nini kilichojificha? Ndio vitu vinavyotembea mitandaoni. Ujinga ujinga tu. Mimi nasemaga ni nini? Vibwagizo na nini? Mawaidha. Lakini neno la Mungu halipo. Ili tufanikiwe na vizazi vyetu viinuke, lazima washike neno la Mungu. Na neno la Mungu litatimizwa kwao. Huyu mdogo kabisa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, karibu. Huyu Remnant, na kumfundisha kuhusu Remnant. 1:5, soma.
Nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Imani ya Timotheo ilikuwa kwanza kwa bibi, ilikuwa kwanza ikaingia kwa mama, ikaingia kwa nani? Lini Timotheo alipata hiyo imani? Akiwa na umri gani? Miaka mingapi? Tusome, si ndio? Timotheo wa pili 3:15, sawa. Soma.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Amen.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Watoto wangu wako hapa? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Nyosha mikono wapi? Eh? Mbona siwaoni? Kila nayemuita hayupo nini? Tangu utoto wanatakiwa kuyajua maandiko matakatifu. Nakubariki watoto wako wayajue maandiko matakatifu tangu utoto. Sio maneno yangu, Biblia inasema kama hivyo. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Mimi nikirudi nyumbani, baba yetu alikuwa anatuuliza, je, kanisani alikuwa haendi? Sisi tu kila Jumapili umejifunza nini? Mimi nilikuwa najua habari ya Yusufu sana. Kila Jumapili namhadisia habari ya Yusufu, aliuzwa, alifanya nini? Wenzangu hawajui. Sikujua maandiko. Inawezekana walitufundisha lakini hawakuwa na mbinu za kutufundisha kama nani? Watoto. Na walimu wa watoto hapa nimesikia wapo, si ndio? Kisarawe yuko wapi huyu mwalimu wa watoto? Yuko wapi? Ameenda kulala? Wapi kule Mabwepande? Ah, huyo hapo mwalimu wa watoto hapo. Na wengine hapa kinaonya wapo, si ndio? Tangia watoto wetu, sisi ukija kule kweli tunawafukuza tu kukalili mistari kwa sababu yani hata chizi yule anayesoma shule za watoto wasiojiweza anakalili mistari hata 20 30. Yaani mtoto anasoma shule ya watoto wasio na nini? Na akili, lakini akisimama kusoma mistari watumishi hamumfikii. Kitikisa tu hivi kichwa umekuja. Akisahau akitikisa tu hivi kichwa umekuja. Fanya mchezo. Nilisema uje utafute mama yake wamhamishe ile shule. Yule sio kichaa.
Niliongea naye.
Mtoto anakalili mistari kuliko ukimshindanisha anaweza kushika namba 1 kanisani. Alafu anasoma shule za wasiojiweza. Ina maana kubwa sana. Na wazazi wamemruhusu aje pale ili neno liingie ndani yake lilete matengenezo. Wakati niko manager shuleni kwetu pale, nilikuwa natengeneza uchumi kwanza wa shule. Mimi najua mambo ya uchumi kidogo. Nikapokea watoto wote, hata waliofeli interview mimi nikawaingiza. Nikambana missionary sehemu, nikamwambia shule ni biashara, sio huduma. Tutafute hela. Kazi ya mwalimu afundishe hata kama litoto alielewi. Mtoto amefeli interview wa darasa la kwanza unamfukuza akasome shule gani? Kazi ya mwalimu ni nini? Fundisha. Sasa ndo anaanza, unamfukuza ili iweje? Nikapokea watoto waovyo kabisa, wengine wanatembea na leso na mdenda matope. Pokea, atapata uponyaji hapa hapa. Bodi ya shule ikaita kikao. Nilikuwa mdogo kipindi hicho, nilikuwa na miaka 24. Kaita kikao, Nilikuwa nimeshampanga mchungaji, nilikuwa najua kila kitu. Wakainuka, wakaongea, mchungaji akasema hapa ni kanisa. Kama kanisa hata wapumbavu wanaweza wakaja wakasoma wakapata nini? Uponyaji. Nani yao ikakatwa, wakakosa nguvu. Simpigie Bwana Yesu makofi. Yule mtoto akawa kila siku lazima aingie ibadani pale. Kila asubuhi sisi ibada zipo, unafanya ibada ndio unaingia darasani. Wakati wa graduation yake, mama yake na mimi tulikuwa tunalia tu. Yule mtoto alikuja kufaulu, alipata wastani wa B. Alikuja pale na leso na mkono hivi, anajifuta udenda. Johnson, interview alipata ngapi? 0. Wewe ndio ulikuwa unamfundisha. Interview amefeli, amefeli. Nikatumia ubabe aingie darasani. Sasa ingine ubabe unasaidia, ingawa mimi nyingine upendi. Kaingia darasani. Alikuja kupata ngapi? B. Johnson. Hawezi kupata B. Alipata A. Mtoto aliyekuja pale ametoka shule za Kayumba, amefungwa na mapepo, hawezi kusoma, anachukuliwa na majini, anaondoka huko akimwambia mama hao wamekuja, mimi naondoka, anapotea pale. Wakahangaika makanisa huko, wakamleta kwetu. Lakini amekuja kupata wastani. Amehamia la ngapi? Darasa la tano, darasa la tano amehamia shuleni kwetu, katoka shule za Kayumba na interview kapata 0, lakini haikuja kupata A. Baada ya miaka minne. Maana yake ni nini ninachozungumza ni nini? Pale sisi hatukudili sana na maombi. Hata mamake hakutuelewa mara ya kwanza amemleta, tukaambia, tukaongea naye mama yake, afu tukamwambia nendeni mje kesho. Afikiri tutamwombea, hata tukahangaika naye. Tulidili sana na kumpa injili ambayo ilichanganyikana na nini? Na maombi. Yale ile neno likaanza kutenda kazi wapi? Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema tangia utoto umejua maandiko matakatifu wote, Yusufu, Musa, Samueli, Timotheo, nani wengine wapo? Muda wa kutosha, si ndio? Kwa remnant cha kwanza anatakiwa ajue nini? Neno la nani? Neno la Mungu. Sifa ya kwanza ya remnant, anatakiwa ajue neno la Mungu. Kwa nini anatakiwa ajue neno la Mungu? Sijamweka hapa, nimweke hapa. Danieli 1, soma mstari wa 8. Soma Danieli 1:8. Nimshusha hapa kidogo. Unaweza ukamweka hapa ili mimi nimemweka. Danieli 1:8, soma.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Kwa nini aliazimu mambo haya huyu Danieli? Sababu tayari anajua neno la Mungu, anajua mbichi na